Semaji la Afrika, habari za wakati huu?
Salama tu kabisa, habari za kwako?
Mimi niko vizuri. Simba mko sawasawa huko Ahmed Ally?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Simba tuko sawasawa kweli kweli, tunazidi kuimarika.
Naam. Manake napiga sana simu nikasema semaji kunani tena?
Mepiga asubuhi sana, nilikuwa nimepumzika.
Au semaji ameniwekea kinyongo tena?
Hapana, wewe ni mtu wangu, wewe mtu wangu muhimu sana.
Manake nyewe wasemaji hamkawinyi,
Hapana, hapana, mimi sina kinyongo.
lakini wewe ni mtu makini sana.
E, ni kweli.
Sawa, Ahmed, hebu tuelezee hali halisi dirisha la usajili. Hebu tuangalie wale wachezaji wa kimataifa tayari mmeshakamilisha kila kitu?
Ya wachezaji wote wa kimataifa ambao tumewasajili wote tayari tumeshapata vibali vyao, tumeshapata ITC zao, na kama ambavyo wanafahamu tayari dirisha la usajili kwa wachezaji wa kigeni limefungwa kwa maana ya kupata vile vibali vya ITC imefungwa, na wote ambao sisi tumewasajili tumeshapata vibali vyao, hata wale ambao bado hawajajiunga na timu yetu na hata wale ambao bado hatujawatambulisha, wote tayari tumeshapata ITC zao, ni wachezaji halali wa Simba Sports Club.
Oh.
Tunasubiri nyakati tu tuje tuwatambulishe.
Wa kimataifa bado wangapi kuwatambulisha Ahmed Ally, na wanacheza eneo gani hilo? Tusaidie.
Wa kimataifa kama watatu hivyo wamesalia kutambulishwa ndani ya Simba Sports.
Nimeshtuka.
Usishtuke, usishtuke, usishtuke.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao mtawapa mkono wa kwaheri wa kimataifa.
Ya, zipo hizo dalili, tunajaribu kuangalia nani tunaweza tukaachana naye kwa wema ili nafasi zichukuliwe na hawa ambao tumekusudia kuwaongeza safari hii.
Na ni maeneo gani hayo hawa watatu wa kimataifa? Si tunavuta taswira tu hapa.
Huyo tuliache hilo mkae, lakini ni wachezaji wa kimataifa ambao punde si punde tunawatambulisha ndani ya Simba Sports Club.
Naam. Basi sawa, sawa, hilo limekaa sawa. Na vipi hili la Selemani Mwalimu? Kila kitu kimekaa sawa sawa, manake wanasema tajiri hataki mchezo, amedhamiria kweli kweli msimu huu.
Selemani Mwalimu bado sijapewa nini wanasema, sijapewa hatma yake, lakini ni kiri tu ni kwamba ni mchezaji ambaye tulikuwa tunavutiwa naye na Mwalimu Fadlu alikuwa anavutiwa sana na yule kijana na mara kadhaa alishawahi kuzungumza naye, lakini ni mchezaji, kuna wakati tukajaribu kuulizia upatikanaji wake, Wydad wakatujibu ya kwamba bado wana mpango wa kuendelea naye hasa baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye michuano ya Club World Cup.
Yeah. Oh.
Unajua Selemani Mwalimu ama ukipenda muite Mfalme Suleiman, alikwenda Wydad akawa chini ya Rulani Mokwena.
Naam.
Baada ya badiliko la mwalimu ikaonekana kama anataka kupoteza nafasi yake pale pale Wydad, na hapo sisi tukashawishika kumchukua kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao.
Yeah.
Lakini baadaye mwalimu mpya alipokuja, baada ya kumpa nafasi, mwalimu naye akamkubali, akasema huyu nataka kuendelea naye.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuulizia tukaambia bwana huyu bado yupo kwenye mipango yetu, tunaendelea naye. Kwa hiyo tukawa tumeachana na mpango huo, tukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa sina updates mpya hapa kama tulirejea tena kwenye klabu ya Wydad na kumchukua mchezaji huyo, hilo bado sijalipata.
Yeah.
Nikishalipata uthibitisho wake nitarejea hapa kuja kuzungumza. Lakini hili ningependa kuzungumzia kwa upande mmoja.
Ndio.
Baada ya hii tetesi kuzuka hasa weekend hii, wapo watu ambao wamejaribu kuibuka na kusema vitu vingi ikiwemo kumnasibisha Mfalme Sulemani ya kwamba amefeli na anarudi Tanzania. Wakati huo watu wanapambana kumpeleka mshambuliaji mwingine wa timu nyingine akacheze nje ya nchi. Sisi tunapambana kumrejesha mchezaji aje kucheza Tanzania. Kwa hiyo wanamuona kama Selemani amefeli hivi kurejea Tanzania, japo sina uhakika.
Ndio.
Kama hiyo biashara imefanyika na imekamilika, lakini kama biashara hii ipo na itafanyika na itakamilika, Selemani Mfalme atakuwa amefanya maamuzi sahihi mno. Kwanza Tanzania, kitu muhimu cha kujiuliza, unacheza timu gani? Kama unacheza timu ya Simba Sports Club, manake wewe upo kwenye eneo sahihi. Tanzania hii Simba Sports Club ni kama Ulaya, yaani hatuna tofauti na vilabu vya Ulaya Mashariki kwenye upande wa malipo, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa exposure.
Ndio.
Sisi ndio timu pekee ambayo michuano ya CAF haijaanza, tuna uhakika wa kucheza robo fainali ya michuano husika.
Naam.
Afrika hii ni timu mbili tu zina uhakika wa kucheza robo fainali ya michuano Afrika, ni timu tatu tu, ni Al Ahly, Mamelodi pamoja na Simba Sports Club. Wengine wote mwaka huu wameingia, mwaka ujao wametoka, mwaka huu wameshindwa kuqualify. Sasa mchezaji kuja kwenye klabu ambayo ana uhakika failure yake kwenye michuano ya kimataifa ni robo fainali, maana yake huyo mchezaji amekuja kwenye klabu sahihi kweli kweli. Kwa hiyo kama hii biashara itafanyika, kijana hapaswi kujisikia unyonge kwa watu wanavyosema ya kwamba amerudi nyuma.
Naam.
Ukweli ni kwamba amekuja sehemu sahihi mno, lakini yeye sio wa kwanza.
Ndio.
Hii Simba Sports Club, Haruna Moshi Shaban Boban alitoka Sweden akaja Simba Sports Club akala maisha vizuri tu.
Ndio. Naam.
Shomari Salum Kapombe Baba Esther alitoka Ufaransa akaja Simba Sports Club, japo alipitia chocho nyingine baadaye akaja Simba, lakini alikuja Simba Sports Club Shomari Kapombe. Sasa kama mtu alitoka Ulaya akarudi Simba Sports Club na maisha yake ni mazuri, una mashaka gani wewe kutoka Morocco kuja nyumbani Tanzania alafu ukaja ukaichezea Simba Sports Club? Kwa hiyo kwanza ni mshambuliaji mzuri sana ambaye kama kweli tutakuwa tumempata Simba Sports Club, tutakuwa tumelamba dume kweli kweli.
Ndio.
Just imagine hii Simba tunayoizungumzia hapa, mbele anasimama Jonathan Sowah, mbele anasimama Salum Mwalimu, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, chini yao yuko Mohamed Bajaber. Mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru mno.
Na hili swali naendelea kuliuliza mara kwa mara sana kwamba Fadlu mmemwachia kijiti cha usajili. Hii inamaanisha wachezaji wote ambao wanasajiliwa ndani ya Simba, Fadlu ana asilimia karibu 70 hivi kwenda 80.
Sio 70 wala sio 80, ni 100%.
Oh.
Tumetaka kwanza Fadlu tupo naye kwenye hii project ya Simba Sports Club.
Yeah.
Sasa ili tufanikiwe kwenye hii project ambayo yeye ameikubali hii project, tunafanyaje? Maana yake lazima tuwe na ushirikiano mkubwa kwenye eneo la usajili. Na uzuri ni kwamba Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania, anafuatilia mpira wa Afrika. Yaani kuna mchezaji hapa Tanzania wewe mkai humjui, Fadlu anamjua mpaka alipozaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua sasa kwenda sambamba kwenye hii project yetu, yeye ashiriki na sisi tushiriki, ili tutengeneze timu ambayo itakuwa imeshirikisha pande zote na twende kwenye mashindano.
Oh. Ndio. Oh, jambo la heri sana Ahmed Ali. Vipi, unatua lini Misri pale?
Kwenda Misri?
Ndio.
Sidhani kama nitaenda.
Lakini vipi maendeleo ya timu kule? Iko sawa sawa? Wachezaji wote wako sawa sawa?
Maendeleo yanakwenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wachezaji wetu wote wamezidi kuwa imara na kuwa bora, tukiendelea kucheza mechi za mechi mazoezi za kirafiki, endelea na program mbalimbali za kimazoezi. Tumehama kambi kutoka mji wa Ismailia, tumekuja katika mji wa Cairo mjini hapa kwa ajili ya mwalimu kupata mechi nyingi za kirafiki na timu mbalimbali, maana Cairo ndio town kwenyewe ya Misri.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba timu yetu maendeleo yake yanakwenda vizuri na yanaridhisha kweli kweli.
Na hongereni, mmekwenda kuibomoa JKT Tanzania.
Nalo hili niseme tu bado sijakuwa na uhakika nalo moja kwa moja, lakini ni kweli tulikuwa tukivutiwa sana na hao vijana wawili wa JKT ambao wanatajwa kwa maana ya Wilson Mpalianda Nangu pamoja na mlinda mlango Yakubu Suleiman.
Naam. Nangu ndio. Naam.
Tumefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba vijana wanatua unyamani na naamini mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Yakub ni national team goalie na ndio kipa ambaye mpaka sasa amefanya vizuri kweli kweli kwenye michuano ya CHAN. Na Simba sisi kitu ambacho tunapambania siku zote, golikipa bora wa nchi ya Tanzania anatakiwa kuja kudakia Simba Sports Club. Tumefanya hivyo kwa miaka mingi, wakina Mambo Sasa, wakina Mwameja, wakina Idi Pazi, wote makipa bora wale hapa karibuni, kina Kaseja, kina Manula, wote yani wale top golie wa nchi wanatakiwa kuja Simba Sports Club ili waje waipate heshima ya Tanzania One.
Naam.
Kwa hiyo tupo kwenye hayo mazungumzo, kwenye hizo harakati. Naamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na mambo yatakwenda vizuri na vijana watapata haki yao.
Naam. Richikiza na swali hapa. Muulize. Muulize swali.
Okay, Ahmed, mimi nataka tu kujua vipi kuhusiana na Ali Salim, kama mmeanza kidogo kufuatilia kuhusu Yakub Suleiman, vipi kuhusiana na Ali Salim pia kwenye kikosi cha Simba?
Tutatoa taarifa yake. Yoyote yule ambaye anahusika na Simba Sports tutatoa taarifa yake. Kwa hiyo hilo usiwe na mashaka nalo, mtaalamu.
Okay, kwa hiyo hata hili swala la Yakub Suleiman pia mwalimu Fadlu amevutiwa na kiwango cha Yakub tangu alivyokuja msimu uliopita na akasema anamhitaji.
Ukiona anacheka tu ujue deal done.
Sinirudishe nyuma, sinirudishe nyuma, sinirudishe nyuma.
Yaani huyo akicheka tu ujue deal done.
Bana Ahmed, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, basi sawa. Ukiona Ahmed Ally anatabasamu tu ukimuuliza swali basi sawa sawa. Na Neo Maema,
Yuko uwanjani leo na timu yake ya Afrika Kusini.
wenu si wenu. Ah, basi. Asante sana. Shukrani sana Ahmed Ally.
Asante sana.
Naam, ukimuuliza swali Ahmed Ally akicheka tu. Ah, basi.
Lakini mbona kwa Manzoki alicheka?
Ah, Manzoki ile kidogo tabasamu lake lilikuwa kidogo 50-50.
Labda ilimchekesha. Kwanza si walimleta pale kwenye mkutano, huenda hawakumpa taarifa.
Tuanze tukiza sasa.